G.
Yo, what's up Bizzo, mambo?
Mambo vipi baba?
Bana, poa, safi, safi sana mzee.
Wewe jamaa umepotea sana wewe jamaa wewe. Kwema lakini?
Ni kwema kabisa.
Karibu sana kwenye Showtime New Chapter, uko live sasa hivi.
Nimerudishwa na upepo wa kisulisuli. Nimerudi na upepo wa kisulisuli.
Ah, upepo wa kisulisuli ndio umekurudisha sio?
Umenirudisha mwanangu.
Umetisha sana Endru G, karibu sana kwenye Showtime New Chapter mwanangu, uko live sasa hivi.
Asante sana brother, nashukuru kwa nafasi.
Hivi hatujapiga story kwenye Showtime New Chapter na wewe miaka mingapi?
Mitatu au minne inawezekana.
3 au 4. Ah, muda mrefu sana. Kama ni mtoto basi tayari ameshaanza na kuzungumza.
Ni muda. Mtoto anazungumza, anatembea, anatumwa kabisa, anaenda soko.
Karibu tena Endru G.
Asante sana brother.
Swali la kwanza ni umekuwa ukifanya nini nje ya muziki?
Ndio. Nilikuwa nikifanya kwanza, kabla ya hapo nilikuwa nafanya mambo ya jamii kidogo, nilikuwa ambassador, nilikuwa nafanya mambo ya, nilikuwa balozi wa watoto. Kwa ile miaka mitatu nyuma ile, nakumbuka kuna baadhi ya watu walinionaona kidogo, nilikuwa kwenye zile mashule shule, event za serikali serikali hizi, lakini baada ya hapo nikawa nimeingia kidogo, sababu kuna mipango haikwenda vile ilivyokusudiwa. Kwa hiyo nikawa pia naweka kidogo nguvu kidogo kwa kile kidogo nilichokuwa nimebahatika kukipata, nikaweka kwenye biashara. Na biashara zote nazifanya kidogo ni hasa kubwa ni mambo ya printing, nafanya ofisi za na deal na mambo ya branding nini, kwa hiyo na kampuni ya mambo ya hivyo.
Okay.
So ile nayo kuiweza kuisimamisha ili take my time kidogo kuweza kupambania kufikia kidogo makusudio yale ambayo ninatamani niwe nayo. Hata kesho nikisema nakuwa natoa ngoma zangu, basi nakuwa nashukuru at least shilingi 100 sikosi ya kuishi.
Kwenye biashara vipi? Mambo yanakwenda vizuri sasa hivi?
Namshukuru Mungu, nashukuru naingia mkataba na makampuni mbalimbali, nafanya nao kazi. Alhamdulillah, nashukuru inakuwa
Andrew, kazi yako ambayo nadhani ilikutambulisha vizuri kabisa kwenye Bongo Flava, major hit ambayo hatutaisahau, na of course kila Alhamis nadhani radio mbalimbali huwa lazima waingize hiyo ngoma kwenye playlist zao, ilikuwa ni Skola.
kabisa.
Hebu tukumbushe kidogo chorus kidogo ili msikilizaji aweze kukukumbuka vizuri.
Kola, kola, mbona unanitesa, furaha yangu meweka doa, nakosa raha, kola, kola, mbona unanitesa, furaha yangu meiweka doa,
Noma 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 sana.
nakosa raha.
Safi sana, safi sana.
Yeah.
Baada ya Skola kuna rekodi ilikuja hapa katikati kabla ya rekodi yako ambayo tunaitambulisha leo, si ndio?
Shorela.
Safi.
Hiyo ndo nyimbo yetu ya mwisho ambayo nafikiri hiyo, baada ya hapo ndo mimi nikapata ubalozi.
Ukakaa kimya.
Na ndio pale nilipopata hiyo channel ya kuitwa kufanya kazi za kijamii. So baada ya pale, unajua kidogo kama unaona kuna mradi unauona mkubwa mbele yako na unaangalia hii ni matokeo ya kazi ulizozifanya. Kwa hiyo ilinilazimika mimi kidogo ni focus kidogo pale.
Sawa.
Kwa nadhani ndio hiyo sababisha pia kukaa mbali kidogo na mainstream.
Sawa. Endru G, wewe ni kizazi cha THT nadhani cha kwanza cha pili.
Yeah. Naam.
Wewe ni kizazi cha THT cha kwanza ama cha pili?
Kizazi cha pili, mimi nilikuwa pamoja na kina Barnaba, kina Amini, Mataluma, hao ndio kizazi chetu.
Cha pili. Yes. Sawa. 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 Nataka uniambie tofauti ya THT ya kizazi hicho na THT ya kizazi cha hapa karibuni kabla ya msiba wa Ruge. Tofauti yake ni nini labda pengine?
Sisi kidogo kizazi chetu kidogo tulikomazwa vizuri, walituzingatia zaidi kuliko hao waliokuwa baada ya hapo. Sababu kabla ya pale tulitengenezwa sana, watu walikuwepo pale, wanakuja walimu, wanakufundisha nidhamu, wanawafundisha mambo mbalimbali. Kwa ukija kuangalia, ndio maana tukiangalia darasa letu, ni wengi wasanii ambao waliopo pale, ukiwaangalia tabia zao, nidhamu iko mbele kuliko chochote. Kwa kuna tofauti kidogo. Hao waliokuja baadaye na wenyewe walienda katika platform, lakini tayari alikuwa ni mazao ya sisi. Lakini sasa unajua uzingatiaji haukuwa mkubwa kama ule wa kwetu, sababu sisi tulikuwa ndo kama tunaasisi, unajua ilikuwa ni kama kutengeneza kitu ambacho kije kusaidia pia kwa wenzetu. Kwa tofauti ipo.
Sawa. Endru G, wewe ukiwa mmoja kati ya artist ambao wamepita katika mikono ya marehemu Ruge Mutahaba, hayupo sasa hivi, ni marehemu tayari.
Yeah. Yeah.
Na unadhani pengine tutamisi ama tunamiss nini kwenye muziki, kwenye entertainment industry, yani kiujumla wake, ambavyo nani Ruge hayupo sasa hivi?
Ndio. I say without Ruge kuna mambo mengi sana tuna miss, yes. Lakini kwa sababu yule jamaa alikuwa kama yani naweza kusema alikuwa na upeo mkubwa sana. Kila alichokuwa anakiongea maneno yake yanaishi na yataendelea kuishi. Kwa hiyo unaweza ukamwona kama yupo hivi, kwa sababu vitu vyote alivyokuwa anavifanya, anavitengeneza, watu tukivipitia bado tutaenda kumuenzi na kufanyikisha yale ambayo yalikuwa yanatakiwa, ila kama kumsahau, kuna mambo mengi sana yatamisi, kwa sababu jamaa hamna asiyepitia mikono yake. Kuna kila mtu kapita mikononi mwake, na uwepo wake ulikuwa bado ni chachu sana kwa vijana, kwa tasnia ya sanaa, sababu alikuwa ni mtu ambaye jasiri, alikuwa anaongoza njia kiasi ambacho watu wote tunaumia. Sisi tumekuja mpaka tumemleta huko nani Bukoba na vitu kama hivyo, tumekuwa tukimkumbuka mpaka kesho, kwa sababu hasa mimi tena, kwa mimi ambaye mara ya mwisho nilikuwa nimeongea naye kipindi anakaribia kusafiri, nikaongea naye ofisini, aliniambia vitu vingi sana ambavyo I wish nitaendelea kuvitunza, kuvifanyia kazi ili nione kama tupo naye, lakini alinipa maneno mazuri sana ya kuni encourage kwamba rudi kwenye muziki, hata kama unafanya biashara zako zingine na nini, rudi, sababu una kitu na watu wanakihitaji na ulikuwa una kitu chako. Hamna mtu kama, yani hamna cha kwako, hamna mtu mwingine kama cha kwako. I say tunamisi vitu vingi sana. Naamini angekuwa yupo hai, mimi sasa hivi ningejisikia proud zaidi. Kwanza yeye angejisikia proud sana na mimi, kwa sababu ndio lengo alilokuwa analitaka, anasema nirudi, umeona?
Sawa sawa.
So yeah.
Endru G, una rekodi mpya tumetambulisha leo kwenye Showtime New Chapter inaitwa Filimbi.
Yes, Filimbi I say.
Yes, Filimbi ni bonge moja la ngoma. Kwanza kwa nini Filimbi na nini umeandika ndani?
Hii Filimbi ilikuwa na maana nzito sana kwa upande wangu. Kuna nyimbo nyingi sana nimezirekodi, lakini tutaangalia kwamba wimbo umeitwa Filimbi ni kwa sababu kwanza ni neno ambalo la kishujaa, ni neno ambalo tayari unaliangalia ni neno linatumika sana kimichezo, filimbi, filimbi, mpiga filimbi, si ndio? Ni kwamba tunapiga filimbi kufanya maamuzi ya kile ambacho nimeamua kukusudia kuwa nacho. Kwa mfano, nimeamua kuwa na mwanamke wangu ambaye yeye ndo mwisho wa kila kitu katika wanawake wote duniani. Nimeamua kuwa naye. Hiyo ndo lengo. Kwa hiyo nimepiga filimbi, refa amepiga filimbi, sasa ni muda wangu wa kuwa naye. Lakini pia ni filimbi kwa kufanya motivation, kwa kuamua kufanya kitu ambacho labda ulikuwa ukimiss kufanya na ulikuwa una sita, labda unaogopa. Huyu refa kashapiga filimbi, sasa ni wakati wa kufanya. Ni motivation song, ni nyimbo. Ndio maana mimi ukiangalia Spoiler nilikuwa nimeumia, ni nyimbo ambayo iliwaumiza wengi, kwamba wengi wameumizwa na vitu kama hivyo. Lakini sasa nikasema this time nibadilike, nilete kitu tofauti pia, niwape watu motivations kwamba inawezekana uliumia, lakini piga filimbi sasa wewe, huu ndio wakati wako wa kuamka na kusimama tena na kufanikiwa, na ushindi ushapata kwa sasa. Hiyo ndio lengo la Filimbi. Kama unavyojua nyimbo zangu ni za jamii.
Safi sana. Endru G, game imekuwa ngumu sana sasa hivi na inasemekana kwamba kwa msanii ambaye alishawahi kutengeneza hit zamani, kwa msanii ambaye alishawahi kuwa mkubwa zamani na akakaa kimya, akatoa gap kidogo katika muziki, msanii huyo kurudi ni kazi ngumu sana kuliko kazi ya msanii ambaye hakuwahi hata kutengeneza hit ama hakuwahi hata kuwa kwenye mainstream kuweza kutengeneza ngoma na kuingiza hiyo ngoma kwenye mainstream ama kuifanya hiyo ngoma iweze kuhit.
Ndio. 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 Yeah.
Inasemekana kwamba kwa msanii kama wewe ni ngumu sana sasa hivi kurudi kwenye game na kusimama vizuri zaidi hata ya msanii mpya kabisa ambaye ndio kwanza tunaanza kumsikia kwenye game. Wewe unaamini huo msemo? Na kama unaamini huo msemo, ni nini hasa ambacho unakutana nacho sasa hivi na kuna ugumu gani ambao unakutana nao sasa hivi wa kuweza kuhakikisha kwamba unarudi vizuri na kusimama kwa miguu yako miwili kwenye muziki wako?
Yeah. Sawa sawa. Nashukuru kwanza umesema inasemekana, kwa sababu sio kwamba ni kweli, ina maana inasemekana, na wanaosema sema kama hao ni watu ambao wanavumisha tu vitu. Unajua tunatofautiana binadamu, uelewa na maarifa na vitu vyote. Kuna wengi ni watu ambao wanaishi kwa kukata tamaa. Unaweza kutamwona mtu yuko sawa, lakini amekata tamaa ya maisha, kwa hata anachokiongea na kuwa amekurupuka tu. Hakuna msanii ambaye kama yeye alikuwa ni mkali akasema kwamba akarudi akasema akafeli. Otherwise kama yeye alikuwa na mahusiano mabaya na watu. Pili, kama alikuwa anafanya vitu ambavyo havitaweza kuwafikia jamii, labda akafanya vitu vya kawaida, unaelewa. Ila kama wewe ni mtu ambaye unajitambua na umefanya kazi zako kwa kiwango kizuri, umepanga biashara yako kama biashara. Mimi unajua mimi mpaka nimekaa miaka 4 kukaa bila kukaa kutoa kazi, huo ni ujasiri tosha ambao mimi mwenyewe nilikuwa najua, nikasema nilikuwa naweza kuendelea kutoa kazi zangu kama kawaida, lakini nilikuwa sio kwamba nahofia chochote na sijawahi kufeli katika kazi zangu. Kwa hiyo ninachokifanya, naamini kwamba mimi ni mimi, nipo peke yangu na kitu ambacho kipo kwa jamii wanakihitaji kutoka kwangu. So ninachotakiwa kukifanya, kile nilichokuwa ninacho nikiboreshe, kiendelee kuwa bora, Kisimame kama mimi kuniweka pale ambapo natakiwa kuwa ili nitengeneze legacy. Kuna watu ambao watajifunza kupitia mimi, kuna watu ambao watakaa wakifuatilia kazi zangu wataona kitu fulani katika maisha yao. So hawezi ikawa kama eti kwamba kurudi inakuwa ni shida. Sio shida, kwa sababu hii sasa hivi naona ni siku kama ya 5 ya 4 nimeachia huu wimbo, lakini mapokezi yake ni makubwa mno mpaka mimi mwenyewe sasa naanza kuogopa, sababu ni tayari inaonyesha kwamba watu walikuwa wamemiss hicho kitu. Kwa muda mwingine pia ukikaa kimya inasaidia sana, kwa sababu watu wanakuwa wana kiu, wanataka kuona nini ulikuwa umekiacha kwao. Na nadhani nidhamu nayo ndio ina nguvu zaidi katika hilo, kwa hiyo point, kwa sababu wengi unaona wanashindwa kurudi kama walitengeneza uhusiano mbaya na watu ambao waliwasupport nyuma, wakaweka mazingira ya kujibadilisha tabia, wakajiona wao hawafai kuwa tena, unajua vitu kama hivyo. Hiyo nayo inachangia kidogo, kwa ndio maana wanasema kuna wakati ni rahisi sana kupanda nafasi yule ambaye ni mgeni kuliko yule ambaye alikuwepo.
Sure.
Lakini kama wewe ulikuwa uko na watu vizuri, ulikuwa na support, watu wanakupenda, mwisho wa siku kazi yako ndio itakayokufanya upendwe, na kama kazi yako ni nzuri, no matter what, lazima utaenda juu tu. Alafu kingine pia mimi sijai kukaa juu, yani kwamba nikawa mkubwa kivyo. Ni mtu ambaye nilikuwa na hit, nafanya kazi nzuri, lakini pia sikuwaga na papara toka nimeanza. Naendaga na level yangu, na kila kazi ninayotoa huwa ina hatua fulani inanipeleka, kwa sababu kama hii nyimbo yangu ya mwisho ilinipa hatua, nikaheshimika, nilipewa ubalozi nchi nzima, msanii pekee Tanzania nzima nilipewa. Ni heshima kubwa ambayo ni matunda ya kile ambacho nilikifanya. So hata hii ninavyotia kazi yangu nategemea pia ni mahesabu kwamba kuna kitu kitafika kwa jamii, kuna watu wataangalia uwepo wangu, wataona ni nafasi gani ambayo mimi nastahili kuwa tena, nitaendelea kusogea.
Endru G, tumepiga story kwa dakika 15 sasa hivi. Ngoma yako mpya tumeitambulisha leo, bonge moja la ngoma, na itaendelea kusonga kwenye Showtime New Chapter. Chochote cha mwisho?
Nashukuru sana, nashukuru kwa mapokezi, nashukuru Radio Free Africa, Bizzo Showtime, show ya kibabe sana wananchi. Najua ni show ambayo inasikilizwa sana. Mimi nawapenda sana na naomba kuahidi kitu kimoja tu kwamba nimeona mziki unapokwenda toka nilipokuwa kimya, nilikuwa na mimi nafuatilia, nilikuwa nipo ndani ya music pia, ila sasa kile kitu ambacho walikuwa kimisi, naomba niwahakikishie kwamba kinawafikia sasa, sababu hiyo filimbi imepigwa ni kama trailer tu. Tumefungua sasa milango ya kuachia kazi, zinakuja back to back, na si muda mrefu tutaachia kazi nyingine, lakini nasubiri subiri watu watoe go ahead, kwa sababu na kawaida mimi ngoma zangu huwa zinaishi sana, huwa media zenyewe huwa zinanizuia zuia kutoa nyimbo, lakini inabidi this time niachie. Kwa karibuni sana kuangalia YouTube channel yangu, inaitwa Endru G, lakini pia Instagram unaweza ukanisearch kama Endru G TZ, then Facebook Endru G Tanzania, page Endru G, Twitter Endru G1. Hizo zote tunaweza tukawa kirahisi, unipe comment na kitu chochote kile tuta connect hapo.
Big up sana kwako mwanangu.
Then kwenye karibu. Asante sana, tuko pamoja. Tushapiga filimbi, ishara ya ushindi, hata wakikutupia simbi, watu wangu tupo pamoja.
Noma.
Endru G,
Haina noma baba, baadaye.
asante brother Bizzo, pamoja sana bro.
Haina noma.
Bless. Bless.